Mlango wa nne, babu la takhruju almar'atu min baitiha illa biidhni zawjiha. Mlango huu unabainisha kwamba hatoki mwanamke min baitiha, kutoka katika nyumba yake, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa ruhusa ya mumewe. Fa in lam ya'dhan, asipoidhinisha mwanamume kumuidhinisha mkewe kutoka nyumbani, lam yajzi alkhuruju, haitofaa kutoka mwanamke huyo, ikiwa abaki humo humo, hata kama baba yake anaumwa, hata kama mama yake anaumwa. Wanasema hivyo ahlul ilm, kwa ukubwa wa haki za mume zilizo juu ya mwanamke huyu, hana ruksa kutoka. Ukasema baadhi ya ahlul ilm, itokee kwamba kuna jambo huenda likamsababishia yeye madhara, moto, nyumba imepamba moto, moto unawaka. Hapa ahlul ilm wakasema hata kama mumewe hajatoa idhini, atatoka kuinusuru nafsi yake. Kinyume na hapo, baba sio anaumwa, mama amelazwa, mara kadha, hana ruhusa kutoka bila ya ruhusa ya mumewe. Kuna gengeni, kuna dukani, ruksa ziko za jumla na kuna ruksa za rejareja. Rejareja kwamba kila unapotaka kutoka niambie, hata kwenda dukani kununua kibiriti. Si simu uko nayo? Naam. Si vocha nimekuwekea? Ndio. Basi niombe ruhusa mpaka kwenda dukani, duka la jirani. Na kuna ruksa za jumla. Kiwangu, jambo lolote ambalo litakuhitajia wewe kutoka kihalali kutatua jambo lako hilo hapo mjini au hapo mtaani, muda kuwa sio safari ya kupanda daladala mfano, nimekuruhusu, nipo sipo, yafaa, yafaa. Nimeenda nyumbani, nimeenda kwa nani, muda kuwa ni hapo mjini mwetu hapo, nimekuruhusu, yafaa. Kwa kuna ruhusa za jumla na za rejareja, ni yeye mume na mke wake na taratibu zao. Kwa ikiwa hata kwenda dukani mume hataki, hana ruhusa mwanamke kutoka. Hadithi ya nne hii. An ibn Umar qal, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar amesema, kanat imra'atun li Umar, kulikuwa na mke mmoja wa Umar ibn al-Khattab, tashhadu salata as-subhi, anahudhuria msikitini swala ya alfajiri, wal isha'i, na swala ya isha, fil jama'ati fil masjid, jamaa msikitini. Katika wake wa Umar alikuwa na mke huyu, na huyu anaitwa Atika bintu Zaid. Atika bintu Zaid bin Amri bin Nufail, anaitwa Atika, mwisho kuna ta marbuta, Atika kwa kaf ya kawaida, sio qaf, kaf. Atika bintu Zaid bin Amri bin Nufail, dada yake Said bin Zaidi. Kuna wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, kuna mmoja anaitwa Said ibn Zaid, dada yake huyo, na alikuwa akihudhuria al-Isha wa subh, huenda wallahu a'lam, kwa sababu ya giza lililokuwepo, akaona kwamba acha nikaswali na Rasuli alayhi salatu wassalam, na wala watu hawatoniona kwa kiasi hicho, kwa kuwa ni usiku. Faqila laha, ikasemwa kuambiwa yeye, imma msemaji ni Umar mwenyewe Ibn al-Khattab, au msemaji alikuwa ni mtoto wa Umar ambaye ni Abdullah. Lima takhrujina, kwa nini unatoka wewe Atika? Waqad ta'lamina anna Umar yakrahu dhalika wa yaghar, ilhali unajua ya kwamba Umar ibn al-Khattab anachukia jambo hilo, wa yagharu, na ana wivu. Yani ana wivu mke wake kutoka nyumbani kwenda msikitini kuswali al-fajr na kuswali al-isha. Yani ukisoma haya alafu ukijiangalia wewe au ukiangalia jamii yetu katika upande wa wivu, Mtu wa kileo anaweza akasema, sasa hao kama ni Umar ana mwanamke gani sasa mtu anakwenda msikitini tena alfajiri, tena sio kwamba yuko mbali na huo msikiti. Sasa wivu wa nini hapa? Anaweza akasema hivyo mtu, kuonesha kwamba wivu wetu sisi haustahiki sisi kusifiwa kwamba tuna wivu, hatustahiki. Wivu waliokuwa nao masahaba, wivu Allah ameweka kwenye jamii ya Waarabu al-khullas, Waarabu halisi. Alikuwa mmoja wao akisafiri na mke wake, mke wake amepanda nyama ngamia, na yeye amepanda ngamia, wakafika safari yao. Basi ili asije akaja mtu akamtumia ngamia aliyepandwa na mke wake, akakaa juu ya ngamia mahala alipokaa mke wake, basi alikuwa akifika safari anamchinja yule ngamia, watu wanakula nyama. Achelea nini? Asije akaja mtu akamuomba ngamia, naomba ngamia wako nikachukue majani ya wanyama pale, alafu akakaa ile sehemu aliyokaa mke wake. Sahaba amefanya haya, ngamia anachinja, tutafutiwa ngamia mwingine wa kurudi naye. Umeona hivyo wao? Ha? Manake leo hii kama ni bodaboda kampakiza kwenye pikipiki, anakata ile sehemu aliyokaa mke wake, anaweka kitu chengine, atofautisha baina ya mke wake na mtu mwingine kwa kiti. Vipi bwana, mbona wafungua? Hiki amekikalia mke wangu, ngoja nafunga kitu cha watu wote. Anafunga kitu kingine, kazi yake kufunga na kufungua. Ingekuwa hivyo leo hii. Sasa hatustaajabu kwa haya ya Umar, mpaka mtume mwenyewe Muhammad anajua wivu wa Umar alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika ile hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, amesema pokezwa hii hadithi katika masahaba, tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema, baina ana naimun raaituni fil janna, nilipokuwa nimelala nilijiona niko peponi. Fa idha imra'atun tatawaddau, tahamaki nikamuona mwanamke tatawaddau, anatawadha. Peponi kuna kutawadha? Anaweza kauliza mtu, kuna kuswali kwani? Baadhi ya shurah alhadith wanasema alikuwa akitawadha udhu huu wa kisharia ambao wanatawadha Waislamu ili kuswali, na halilazimu hilo kwamba alikuwa akitawadha ala wajhi taklif, kwamba amekalifishwa na sharia. Hapana. Au muradi ya anatawadha ni kwamba ananawa, anajiosha osha mikono, ajiosha miguu ili azidi kung'aa juu ya mng'ao aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Pembeni mwa kasri lake Mtume alimuona mwanamke huyu anayefanya hayo. Nikauliza kumuuliza malaika Jibril, liman hadha alqasr, kasri hili hapa la nani hili? Qalu li Umar ibn al-Khattab, kasri hilo ambalo unaliona la Umar hilo, mtoto wa al-Khattab. Na katika Bukhari riwaya ya Jabir bin Abdullah, Mtume alisema fa aradtu an adkhulahu, nikataka niliingie lile kasri, fa andhura ilayhi, ili nikalitazame. Mtume akataka kuingia aone yaliyomo ndani yake, alafu aje amsifie Umar. Anasema fadhakartu ghairatahu, nikakumbuka wivu wake Umar. Fawallaitu mudbira, nikarudi nyuma. Nasema haya na Umar yupo alayhi salatu wassalam wa radiyallahu anhu. Anasema Abu Huraira, fabaka Umar ibn al-Khattab, Umar akawa analia. Analia nini Umar? Anasema huenda alikuwa analia kwa hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizompa, au analia kiadabu kuonesha adabu zake mbele ya mtume wa Allah, Sallallahu alaihi wasallam, au alikuwa analia kwa kuwa na shauku ya kuyapata hayo yaliyoonwa na mtume yakimuhusu Umar radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Akasema Umar kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, a'alaika agharu ya Rasulullah, hivi kweli mimi ninakuwa na wivu na wewe ya Rasulullah? Naweza kuwa na wivu juu yako mimi ya Rasulullah? Kwa maana wivu wangu hautotoka eti kwa sababu yako wewe, kwa kutazama nyumba yangu au kutazama vilivyopo ndani yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu kumdhania dhana mbaya, haramu. Na kama Umar ibn al-Khattab hakupata daraja hili ambalo amelipata isipokuwa kupitia mtume huyu huyu. Sasa akamuuliza, a'alaika agharu, kweli mimi yafaa kweli kuwa na wivu na wewe ya Rasulullah? Almuhim, Umar ibn al-Khattab awe ni yeye au awe ni mtoto wake, akamuuliza mama Atika, lima takharujina, yawaje wewe unatoka, wakad ta'lamina, ila hali unajua anna Umar yakrahu dhalika wa yagharu, kwamba Umar ibn al-Khattab anachukizwa na jambo hilo, wa yagharu, na anakuwa na wivu. Qalat, akasema Atika, wama yamna'uhu an yanhani, sasa kama ana wivu mimi nisitoke kuelekea msikitini kusali, kipi kinachomzuia yeye asinikataze? Si anikataze? Ima anamwambia mwenyewe Umar au anamwambia mtoto wa Umar. Qala, akajibu, ima ni Umar au ni Abdullah, yamnauhu, kinachomzuia yeye, qaulu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni ile kauli ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, siwazuilie vijakazi wa Allah na nyumba za Allah. Hilo tu, lakini kama sio hilo basi angemzuia Umar mtoto. Akhrajahu al-Bukhari, nipokea hii hadith al-Imam al-Bukhari. Wa mwanamke haruhusiwi kutoka nyumbani kwake ila kwa ruhusa na idhni ya mume wake. Asipoidhinishwa haitofaa kwake yeye kutoka.